Niffer ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni posti ambayo aliiweka na baadaye akaja kuiondoa. Sijajua ni nini ambacho kimetokea, lakini aliweka ujumbe unaosomeka kwamba kwanza kabisa alhamdulillah, namshukuru sana Allah, nimepata kuiona siku ya leo. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana kuona waziri mkuu wa nchi yangu amelitaja jina langu mbele ya hadhara ya watu mashuhuri katika nchi yangu. Kwangu hii ni ndoto kubwa iliyotimia katika ulimwengu wa roho. Kwa nini namshukuru? Kwa sababu ndoto yangu ni kuketi na wakuu wa nchi yangu na nchi nyingine. Nina imani hata nikija kupeleka ombi langu kufanya jambo kubwa katika nchi yangu nitazingatiwa, kwani toka mwanzo nilishapanga kulifanya jambo hili kwa usahihi kabisa. Ni vile sikuwa najua sheria maalum ya namna ya kuliendesha. Niko tayari kabisa kutoa ushirikiano wa aina yoyote ile unaotakiwa na serikali, maana toka mwanzo nilikuwa tayari kutoa update zote kwa jamii iliyochangia. Mimi kama mfanyabiashara niliguswa kwa yaliyotokea kwa wenzangu pamoja na wote waliochangia, na ndio maana niliomba kwanza mwongozo kwa mkuu wa mkoa mwanzo. I am not disappointed at all because I believe in my intention and it was never bad. Nawashukuru sana kwa mwongozo, na kupitia hili nimeona umuhimu mkubwa wa kuwa na Niffer Foundation ambayo itatambulika kiserikali. I am only seeing the positive side of this and I am thankful, alhamdulillah. So hiki ndicho ambacho amekiandika, ingawa amekifuta, sijui ni kwa nini, lakini tayari ameweka ujumbe huu baada ya agizo la waziri mkuu la kutaka Niffer akamatwe. Na kwenye ile video ya waziri mkuu pale walikuwa wanasikika polisi wakisema kwamba tayari tumempata, lakini baada ya hapo nilikuwa nikipita kwenye Instagram na kutana na comment zake akisema mimi sijakamatwa, bado nipo. Sasa sijajua ni nani ambaye anaendesha peji yake. Unajua sometimes inawezekana amekamatwa, lakini kuna mtu tu pengine ambaye anataka kumharibia zaidi kwa kutumia peji yake kuandika vitu huko mtandaoni. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo Niffer ameyaweka kwenye peji yake ya Instagram, ama peji yake imeweza kuchapisha maelezo haya baada tu ya tangazo la waziri mkuu akiwataka polisi kumkamata na kumhoji ni nani ambaye alimtuma kuchangisha pesa za maafa kule Kariakoo wakati serikali imegharamikia kila kitu kwa 100%. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Hii ni SnS, subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and